Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkazi likiendelea. Viongozi wa dini nao wakishiriki katika kuhamasisha waumini na wananchi kwa ujumla kujiandikisha ili kuweza kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka. Mchungaji Steve Mulenga ni askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania.
Sisi upande wetu tumehamasisha watu kama ambavyo tangazo limekuwepo na hamasisho kubwa la serikali. Tumehamasisha waumini wote waende wakajiandikishe, kwa sababu haki ya kujiandikisha ni haki ya msingi kwa kila raia wa Tanzania, na tumeshawaambia hivyo. Lakini jambo la pili pia tumewahusia sana, usijiandikishe alafu tena ukaacha. Kumekuwa na tabia siku hizi mtu anajiandikisha anaona amemaliza kazi ya kwanza. Tumewasihi sana, wewe unayejiandikisha, kuna hatua ya pili inayofuata. Nenda siku ya uchaguzi ukafanye uchaguzi, ukapige kura yako, ili tuweze kujipatia viongozi ambao wanaweza wakatusaidia katika maeneo yetu tunayoyafanya.
Na hapa Askofu Mulenga anakumbusha umuhimu wa kuchagua viongozi bora.
Lakini jambo la tatu pia, unapokwenda kuchagua, kwa sababu ni viongozi au watu ambao tunaishi nao katika mitaa yetu, katika maeneo yetu, tumewahusia sana waumini, chagueni watu wenye uwezo, watu ambao mnaona kabisa wana nia ya dhati katika kuongoza au kuleta maendeleo katika nchi yetu. Msichague watu ambao badala ya kutuletea maendeleo au badala ya kutuongoza vizuri wanakuwa ni watu wanaotusababishia ukorofi na vurugu kwenye maeneo yetu, kitu ambacho hatukipendi. Tumeishi kwa utulivu na tumeishi kwa amani, tunapenda mambo yaendelee namna hiyo. Na mimi usia wangu ni huu, naomba tufanye uchaguzi wa amani utakapofikia na wa utulivu. Yani kusiwe na vurugu. Wewe uliyejiandikisha, fanya lile ambalo unatakiwa upaswe kulifanya, itakuwa ni njema sana katika maisha yako. Katika Biblia kuna wakati mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa na watu wengi, waumini walikuwa wameongezeka, wamekuwa wengi sana. Haya tunayapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6. Wakaamua wachague watu watakaowasaidia kusimamia shughuli fulani za vyakula, mipango, kujua haki za watu na nini kinatakiwa kufanya. Maandiko yanasema wakawachagua watu 7 walichaguliwa, lakini kuna sifa ambazo zilifanya wale watu wakachaguliwa. Sifa ya kwanza walisema, imeandikwa hivi, chagueni watu wenye imani. Kwa hiyo hata sisi tunapokwenda kuchagua wenye viti wa maeneo yetu, tuchague watu wenye imani na nchi yetu, watu wenye imani na serikali yetu, hao ndio watapasa kutusaidia katika uchaguzi. Alafu akasema pia chagueni watu ambao wameshuhudiwa mema na watu wengine. Usichague mtu ambaye unajua kabisa kwenye mtaa hapo huyo mtu ni mkorofi, huyo mtu ni muasherati, mtu huyo ni mlevi wa kupindukia, mtu huyo ni mgomvi mwenye chuki, alafu unamchagua kumfanya mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa serikali. Atatuharibia sana mambo mengi. Chagueni watu kulingana na uwezo walionao, sifa nzuri, kwa sababu tunao katikati yetu na hao tunatakiwa tuwachague. Na waombea sana, si tu kwa waumini wa madhehebu yetu na waumini wote, na si tu kwa waumini tu, hata wale ambao si waumini wa madhehebu yoyote wanapaswa kujiandikisha, wanapaswa kwenda kuchagua. Haki ya kuchagua ni haki ya kimsingi na ni haki ya katiba na ni haki inayompasa raia yoyote mwaminifu wa Tanzania afanye hivyo.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 imebeba kauli mbiu inayosema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.